Nchini Tanzania hali inaweza kuwa tofauti na mataifa mengine ya Afrika Mashariki na maeneo mengine. Wengi ni kama wameshasahau habari za janga la virusi vya korona, kwani hata katika mikusanyiko ya watu ni mara chache sana kuona watu wamejikinga kwa kuvaa barakoa na kuchukua tahadhari zingine. Tahadhari za kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 huchukuliwa pale tu ambapo kuna amri na ni katika maeneo maalum kama vile kwenye sehemu za kutolea huduma za afya, kwenye ofisi mbalimbali hasa zile za kimataifa na baadhi ya taasisi za kibenki. Doto Kadoshi ni mwanahabari ambaye anakutana na makundi mbalimbali ya watu kila siku.
Ninazingatia kwa kweli kwa kama asilimia 85 hivi mpaka 90, kwa sababu kufikisha 100 ni ngumu kidogo. Nature au asili ya kazi zetu, tunapita sehemu nyingi na kushika vitu vingi vingi na kukutana na watu tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tahadhari ya kwanza kabisa, kwanza ninakuwa nina sanitizer yangu kwenye gari yangu na wakati mwingine kwenye suruali au kwenye begi langu la vifaa vyangu vya kazi. Lakini na barakoa kwa maana ya hizi maski ninakuwa nayo, na inapotokea tumeingia kwenye sehemu ambayo inakuwa na mwingiliano wa watu, natumia maski yangu.
Wengi wanasema kwamba wana taarifa sahihi za COVID-19 ambazo wanazipata hasa kupitia vyombo vya habari, lakini hawaziamini taarifa za chanjo kutokana na kushindwa kupata uhakika wa uthibitisho wake.
Wanaweza tukaendana nao kiumri. Ni hakuna watu ambao.
Kwa sababu vyombo vya habari pia vinatusaidia, na hata kwenye maeneo ya mambo ya dini dini huko makanisani tunaambiwa jinsi ya kujikinga na nini. Kwa hiyo kiufupi kweli zinatusaidia na habari tunazozipata zinatusaidia kwa kiasi kikubwa.
Wapo ambao pia wanaamini kwamba hawawezi kupata maambukizi ya virusi vya korona na hivyo wanaendelea na maisha yao kama kawaida.
Ndiyo, taarifa ninazo, lakini nazichukulia kama ni taarifa za kawaida. Nazichukulia kama taarifa za kawaida maana sijabahatika kupata ugonjwa wa korona, na pia sidhani kama unaweza ukawa ni ugonjwa ambao unaweza kumzuia mtu kufanya mambo yake.
Nimewauliza pia maoni yao kuhusu chanjo dhidi ya virusi vya korona.
Hatuelewi, ndio maana na sisi tumeamua tuende tu hivyo hivyo ili maisha yaendelee. Sijachanja. Pia watu wanasema sema sana kwamba sio salama sana. Elimu pia tunayopewa haijatutoshea sana kutuhamasisha.
Mimi binafsi nimechanja na nilichanja ile awamu ya kwanza kabisa, na lilikuwa ni kama sharti, lakini na mimi niliona kuwa na confidence katika kazi yangu nilipaswa kuchanja. Kwa hiyo nimechanja.
Hapana, sijachanjwa. Sijachanjwa kwa sababu sidhani kwamba nikichanja sitoupata ugonjwa huo. Hicho ndicho ninachokiamini mimi.
Hata hivyo, msisitizo wa serikali ya Tanzania ni watu kuendelea kuchukua tahadhari zote za kujikinga na janga la virusi vya korona kama inavyoelekezwa na Shirika la Afya Duniani WHO.